Spirit.
Gani sasa tunahusiana na huyu Roho?
It's take faith.
Inahitajika imani.
You touch God by your faith. You see God by your faith.
Unamgusa Mungu kwa imani yako, unamuona Mungu kwa imani yako, unamuona Mungu kwa imani yako, unamgusa kwa imani yako.
You experience God by your faith. You hold Him by your faith. Amen.
Amen.
Ni kwa imani tunamshika Mungu, tunamuona, tunazungumza naye.
It's by faith we touch God, we see God, we speak to God.
Sasa roho hazionekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haonekani kwa macho ya kawaida.
Spirits cannot be seen by physical eyes. So the Holy Spirit is not seen with physical or naked eyes.
Amen. Lakini ni halisi kabisa.
But he is so real.
Haonekani kwa macho ya kawaida, lakini ni halisi kabisa.
You cannot see him physically, but he's so real.
Na anapokuja anakuja na nguvu ambazo ni nguvu za kiroho.
And when he comes to you, he comes with the spiritual power.
Kwa hiyo sifa ya nguvu tulizobeba hazionekani kwa macho ya kawaida.
So the advantage,
Sifa ya nguvu tulizobeba hazionekani kwa macho ya kawaida, lakini ni halisi.
the characteristic of the power we carry cannot be seen with physical eyes, but it's so real.
Kwa hiyo imani yako haipaswi kuponzwa na kutokuonekana kwa nguvu au kwa Roho wa Mungu kwa macho ya kawaida.
So your faith must not be affected by not seeing God or the Spirit with naked eyes or physical eyes.
Haleluya. Isipokuwa imani yako inapaswa kujua kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ni halisi.
But your faith must understand that the power of the Holy Spirit is so real.
Ile kwamba sizioni haimaanishi kwamba hazipo.
The fact that you don't see them, it doesn't mean they don't exist.
Ndio maana naweza kumwombea mtu akasema nimesikia kama umeme, nimesikia kama moto, lakini mimi mwenyewe niliyemwombea sikuona huo moto ukitoka.
This is why I pray for somebody and said, I felt like an electric power or fire.
Amen.
But as I was praying, I did not see that fire.
Lakini I know, I have the understanding in my faith that the power of God is real.
Ila najua ninauelewa na ufahamu katika imani yangu kwamba nguvu ya Mungu ni halisi.
So you have to believe about the Holy Spirit.
Kwa hiyo lazima uamini kuhusu Roho Mtakatifu.
Believe He is real and He is with me always.
Amini kwamba yeye ni halisi na yeye yupo nami siku zote.
Kalabasotelebasha mantakabaya.
Zubrakata radeboshata.
Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Apostle Michael Parokto,
I was listening to a certain man of God, Apostle Michael, and he says he was having a crusade some years back,
na anasema alikuwa anafanya mkutano miaka fulani, na kwenye ule mkutano wagonjwa, watu walileta wagonjwa kwa sababu walioandaa huo mkutano walitangaza kwamba mponyaji anakuja.
and that crusade many sick were brought because as they were praying, they said the healer is coming.
Walipofika akamwambia mkutano na watu wengi sana, akasema hongereni, mmefanyaje mpaka watu wakajitokeza hivi?
And they told him the crusade has many people. And he asked, why did he have many people?
Wakamwambia tuliwaambia mponyaji anakuja.
And they say, we told them that the healer is coming.
Anasema akaanza kuwaza inakuwaje.
And he started thinking, how is this going to work?
Anahubiri, anahubiri, anasikia moto wa Roho Mtakatifu.
And he's preaching, preaching, he's so on fire with the Holy Ghost.
Akasema tu ngoja tu muda ukifika wa uponyaji lazima watu wataanza watapona.
And he said,
Lakini anasema ghafla akawa hasikii tena ule moto aliokuwa anausikia.
suddenly, he wasn't feeling that fire anymore.
Akawa anasema Mungu, shida iko wapi?
And he was like, God, where is the problem?
Nataka nione nguvu zako hapa, wagonjwa waanze.
I want to see your power. I want to see the sick healed.
Akiwa anawaza hivyo akaanza kushangaa viwete wanatembea.
And as he was thinking, he saw the lame walk, miracles bubbling up everywhere.
Viziwi unasikia miujiza inaanza kutokea. Reinhard Bonnke anasema
Reinhard Bonnke says,
how he was talking about a relationship with the Holy Spirit, one of his sermons, and he said, I don't need to feel about him.
alikuwa anaongelea uhusiano wake na Roho Mtakatifu na akasema, sihitaji kusikia hisia kuhusu yeye.
I don't need to feel about him. No, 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 no.
Sihitaji kusikia sijui nisikie hisia ndo nimwamini.
We don't feel the Holy Spirit.
Hapana.
We don't begin with feelings. We begin with faith.
Hatuanzi na mahisia hapa, tunaenda kwa imani.
What you should have always, it is faith in Him.
Unachotakiwa kuwa nacho ni imani katika yeye.
Don't lose. Sometimes you may not feel Him, but because you believe in Him, He is still there.
Saa nyingine unaweza usimsikie, lakini kwa sababu unamwamini yeye, yupo tu, yupo tu.
Amen. He is still there. Anasema when I go to preach, I don't need to feel the Holy Spirit.
Napoenda kuhubiri, sihitaji kusikia eti Roho Mtakatifu.
I have faith in the Holy Spirit.
Hapana, nina imani katika Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo sisubiri nisikie hisia, yuko hapa, shika shika. No.
Subiri, I don't wait to have goosebumps and to think, oh, the Holy Spirit is here.
He is with me. He is in me.
No, yupo ndani yangu.
Olato satakaya. Amen.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni halisi.
The Holy Spirit is so real.
Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi.
And he says, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you'll be my witnesses.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu unapompokea kuna kazi maalum.
So the Holy Spirit, when you receive him, there's a specific purpose for it.
Usitamani tu natamani kuwa na Roho, natamani kujazwa Roho.
Don't just desire him.
Ili nini? Kwa sababu hawa mitume Yesu anawaambia mkipokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Samaria, Yudea hata miisho ya nchi.
For what? The apostles, Jesus told them, when you receive the Holy Spirit, you'll be my witnesses from Samaria to Judea to the ends of the earth.
Wagonjwa watapona kupitia ninyi, wenye dhambi wataokoka kupitia injili mtakayohubiri, waliofungwa watafunguliwa, mambo makubwa yatatokea kama uko tayari kuchukua hatua za mambo makubwa.
The sick will be healed. Sinners will be saved, and the captives will be delivered. Greater things will happen if you're ready To take a step.
Usitamani sana huyu Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu you will receive the Holy Spirit in vain, utampokea bure.
Unampokea Roho Mtakatifu bure.
Ukimpokea Roho Mtakatifu, mambo yanabadilika kwenye maisha yako.
If you receive the Holy Spirit, things change in your life.
You begin to have big pictures. You cannot have the Holy Spirit and still continue to see just small pictures, things that you can handle you with your uncles and your aunties.
Unaanza kuwa na maono makubwa. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu na ukaendelea kuona kama maono madogo, yani vimipango vidogo tu vya kukamilisha na majomba na mashangazi.
Amen. Unaanza kuona vitu vikubwa.
You start seeing greater things.
Unaanza kutazama mambo kwa utofauti.
And you view things in a different perspective.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Because the Holy Spirit is in.